Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Flyover. Ukifika TRM na katikati ya TRM na Jewel Complex mita 50 utakuwa umefika kanisani, na tumekualika hapa siku ya kesho. Ni siku njema kuja karibu na Mungu atakubariki sana. Na tena Jumanne na Jumatano ni siku ya mafuta. Tumekualika hapa na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine nataka niambie watu wa Kenya, tuzidi kuombea Kenya, na zaidi yote tunashukuru rais wetu kwa sababu ya kukubali vitu ziashiriwe ya watu ambaye ilikuwa imefungiwa. Sasa biashara itakuwa mzuri na hiyo jambo imetufurahisha sana, na Mungu akubariki Mr. President kwa kazi mzuri. Nataka leta neno la Bwana, ujumbe ambao ulikuwa unaendelea juu ya ulimi. Naamini ya kwamba tukijua ulimi ya kwamba ndio imekuwa ikiharibu mambo mengi, mambo ya kanisa katika nchi yetu. Ulimi ndio kiumbe ambacho kimeharibu nchi yetu. Tukibadilika tusimame mzuri, tunaenda kubarikiwa na Mungu anaenda kutuinua zaidi katika jina la Yesu Kristo.
Sema ulimi. Ulimi ibadilike.
Badilike.
Kama kuna kiungo ichaokoka ni ulimi. Some bad spirit. Soma Pastor Matheka wasikie.
Kutoka katika tamaa zenu mbaya ambazo hupigana daima ndani yenu.
Ipigana daima ndani Yaani kuna mtu, kuna kitu kinachochea, kuna kipepo kinachochea ndani yako, kinakuchochea.
Yenu.
Sema kuchochea. Yaani hutaki kutulia. Ngoja nikwambie, kinakaa, kitoka hapo kinachochea, unaenda kwa huyu. Ukitoka kwa huyo, unaenda kwa huyu. Ukitoka kwa huyu, unaenda kwa huyu. Na ukiuliza, hebu siku moja ulize mtu mmoja, hii maneno ulitoa wapi? Unaweza kukuta mtu mmoja ndiye amepeleka hiyo maneno hiyo. Hiyo kipepo kinachochea yeye, kinachochea kama moto. Hakitaki kutulia. Kinakaa, kinamchochea. Wacha kuletea uchochezi.
Ndio.
Mwambie wacha uchochezi.
Wacha uchochezi.
Ugovi. Yaani kuna kitu cha kuchochea, huwezi tulia. Na watu wako bio wakitembea. Na ukitaka kuona mtu ako mchene, aendagi pole pole. Aendagi pole pole. Vile mdomo yake iko haraka, ndivyo mwili wako iko haraka. Mchene ukitaka uone mtu anaenda hivi, huyo hakuwa na mchene sana. Uone ile mchene iko hapo. Ni Mungu tu anajua. Ni Mungu tu anajua. Na uangalie, wewe fanya uchunguzi wako, fanya utafiti wako, fanya. Kwanza uone kabutu tumiguu tunaenda hivi. Hivi. Ile mchene iko hapo. Hiyo miguu ilizoea kukimbia mchene. Sasa inakimbia kila waka. Haya, sema, endelea.
Mstari wa pili.
Sasa wengine leo watabadilisha mwenendo. Lakini sasa kama walikuwa na pio, utamuona akibadilisha. Ataenda pole pole. Unajua hata ukienda pole pole, ulimi hawezi fuka. Hawezi kubali ibadili. Soma, tumalize.
Pili, mnatamani vitu na kwa vile hamvipati,
Mnatamani vitu na kwa vile hamuvipati,
mko tayari kuua.
Mko tayari kuua. Good. Mnatamani vitu na jua msipati, mnatamani
kuua na ulimi.
Na ulimi. Kwa sababu unatamani kitu fulani na hiyo kitu hujapata, unajaribu mambo yote ya ndio upate. Muongo. Mnatamani na juu mmekosa kupata, mko tayari kuua. Ambia mwenzako usikubali kuua. Wacha kuua. Hebu muuliza mwenzako, umeua watu wangapi kwa kiroho? Umeua watu. Si, unajua kuua si panga, hata si panga sana. Si panga, ni maneno ya kuharibu. Maneno ya kuharibu. Unaharibia mtu ndoa, unaharibia mtu kazi yake, unaharibia mtu asikae kwa kanisa. Umeua wangapi? Muulize umeua wangapi? Ni wangapi umewaua ukawaambia hata akikaa hapa atabarikiwa? Ni wangapi umewambia mtu fulani anampiga vita, mtu fulani amemfuga asibarikiwe, anatoroka? Ni wangapi umeua wewe muuaji? Leo hata macho hainiangalii. Siku vile nakutana na macho mingi hivi, naona macho inaangalia chini. Na ni mzuri juu itainuka Mungu akikuja. Sema amen. Leo macho hata unaona tu sura hapa. Hapa uioni. Juu anaangalia mimi, aibu inaingi. Hiyo ni mzuri, aibu itoke na ubadilike. Amen. Wacha kuua roho za watu.
Wacha kuua watu na maneno ya uongo. Amen.
Amen.
Pia mwenzako, sasa tutakuwa watu wazuri.
Tutakuwa
Mwambie leo tutabadilika. Leo tutabadilika wajameni. Mimi sifundishagi vile unataka, nataka kuongea vile nataka ubadilike. Hata ukisikia nimekufinya hiyo kinonda, wacha itoke uzao, lakini utapona. Kuliko nikupake mafuta na unaoza ndani. Mwambie sitaki uoze tena. Na mwambie mimi sijakuandika Jesus Winner. Mwambie huku nilete Jesus Winner. Mwambie huku nilete Jesus Winner. Usio ukinipatia mshene yako. Mimi hiyo maneno umekuwa ukinipatia sitaki. Wewe huku nilete. Na kama unilete, nilijua Jesus Winner. Sasa sikuhitaji maneno yako. We, siongee wewe, ongea na huyo. Machoine, mama Machoine, ongea na huyo, mwambie.
Mwambie muguse, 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 muguse.
Mwambie hata kama unilete, mwambie hata kama unilete, Jesus Winner nilifika na huku sitoki ngwe, niko kwa Baba, na hiyo mushene yako sitaki. Hata ukisikia wananiongea usiniambie, hata ukisikia wananifuga usiniambie, juu nimejua ni uongo.
chini ya uongo.
Kuna kasimu hata watu hapa ukiangalia wengine hapa ni weusi masikio, mausi ni black. Juu simu na shida hapa. Hey, ikibaliza ting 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 hapa imekuwa black. Hata masikio pande moja isikiagi. Ukiona mtu anaweka masikio hapo hivyo karibu na wewe ni moshene. Mwambie hiyo masikio wacha kusikia moshene. Mimi sitaki moshene. Moshene imeharibu nyumba, imeharibu familia mingi, imeharibu ndoa mingi, imeharibu kanisa mingi. Haya, soma soma. Soma.
Mwatamani sana vitu na kwa vile hamvipati
Mwatamani sana vitu na kwa vile hamuzipati mko tayari kuua.
mko tayari kuua. Mwatamani sana kupata vitu lakini hamvipati.
Mwatamani sana kupata vitu lakini hamuvipati, hivyo mnagombana na kupigana.
Hivyo mnagombana na kupigana.
Hamuvipati, kwa hivyo mnagombana na kupigana. Sema kugombana na kupigana.
Kugombana na kuchocheana.
Mwambie hata kama tutakosa hatutapigana tena. Mwambie hatupigani tena.
Hatupigani tena.
Mwambie wewe, hata nikikosa wachana na mimi. Hata nikikosa mzee wachana na mimi.
Yes.
Hata ukikosa mzee wachana na mimi.
Ndio.
Hata ukikosa mzee mwambie wachana na mimi.
Yachana.
Hata ukikosa mzee wachana na mimi. Ukikosa mtoto wachana na mimi. Hata ukikosa mzee wachana na mimi. Ukikosa mzee wachana na mimi. Mwambie wachana na mimi. Nani amekuandika ujuaga miaka yangu? Muulize nani amekuandika? Hata miaka yangu unajuaga. Nani alikuambia unaambiaga watu mimi ni mzee siwezi olewa?
Hapo, hapo, hapo. Rudia hapo. Hapo umegusa.
Kuna hapo wanachochea. Hata wewe uko na huyo, hata unataka kai, hata kijana unaoa huyo na unajua kwa miaka ngapi? Tate ngapi? Huyo ni mama yako. Najui ni shida imekukula, anakushoshea. Hiyo ni kuua. Sema hiyo ni kuua. Hiyo ni kuua. Na unaenda kuharibia wengine kazi. Wanafutwa kazi. Hiyo ni kuua. Si ndio? Si umechukua jasho ya mtu. Hakuna paga na hiyo. Hiyo ndio kwa sabaya. Kweli? Yeah. Soma pastor.
Hampati kile mnachotaka
Hampati kile mnachotaka.
kwa sababu hamkiombi kwa Mungu.
Kwa sababu
Hamkiombi kwa Mungu.
hamkiombi.
Kwa Mungu.
Basi niliwaambia ile maombi mnaombaga ya fitina na uchochezi na ya kufuga hamwezi mkapata. Jua muombi kwa Mungu. Kumbe kuna maombi naombaga iendage kwa Mungu. Hiyo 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 hiyo. Sema hiyo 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 unaombaga. Mwambie hiyo unaombaga hiyo haiendagi kwa Baba. Hiyo inaendaga kwa mawingu. Sema haiendagi kwa Baba. Na umwambie na mnamugoga, mugoga hivi, mwambie daddy. Wewe mwambie we Edward goga huyu. Unamuogopa kwa nini? Mugoge. Mwambie unajua kwa nini haupatagi wewe? Kwa sababu unaombaga maombi vibaya.
Sababu
Unaombaga uombagi kwa Baba.
yes.
Unaombaga baba mwingine.
Hiyo maombi yako haifikagi huko.
Haifika.
Sasa badilisha hiyo mwenendo. Omba maombi mazuri.
Yes. Maombi mazuri.
Nani aongei? Muulize. Huyo hawezi kosa kuongea. Huyo anaongeaga ni vile tu ako na stress. Ni stress. Haya, sema, sema. Sema.
Tena mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya.
Tena mnapoomba hamupati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya. Sema nia mbaya.
Nia mbaya.
Hiyo ulimi naomba nia.
Mbaya.
Sema nia mbaya.
Nia baya.
Nia mbaya.
Mwambie maombi unaomba na nia mbaya.
Yes.
Ndio.
Unaombea mwenzako maombi mabaya.
Mabaya.
Unamwombea asibarikiwe.
Ndio.
Unaomba asipate kazi, asipate gari, asikae nyumba mzuri.
Ndio. Ndio.
Yes.
Ndio.
Sema hiyo huwezi barikiwa.
Hawezi barikiwa.
Nia mbaya.
Na hii ndio inafanya tunakaa hapa tukiombea watu waolewe haolewi.
Kweli kweli.
Juu wanaombea wengine maombi haikai mzuri.
Na sasa hiyo anasema anamfuga, anamuombea na anamuombea mabaya.
Hebu rudia hiyo mstari tena, Pastor Mathenge.
Rudia.
Rudia wasikie.
Na akisoma unaguza mwenzako.
Wakathoni. Tukisoma Pastor Mathenge sitaki usome wewe. Wewe gusa wakaja na wewe uguse huyo mwingine na umguse kwa kichwa, mguse kwa kichwa, mwambie tunaongea na wewe.
Ndio. Tunaongea na wewe.
Naongea na wewe.
Ndio.
Pastor Mathenge soma, sitaki usome wewe wacha na Biblia, funga Biblia na unamgusa.
Pastor Mathenge. Hey!
Wewe gusa, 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 gusa nione. Mguse nione.
Gusa!
Mguse nione, mwambie, soma hapo.
Gusa, gusa.
Tena unapoomba
Tena unapoomba
Toba.
haupati kwa sababu unaomba kwa nia mbaya ili utosheleze tamaa yako mbaya.
haupati kwa sababu unaomba kwa nia mbaya ili utoshereke tamaa yako mbaya. Utoshereke tamaa yako.
Baya.
Sema baya.
Mbaya.
Mwambie hiyo ni baya.
Hiyo ni baya.
Ambia huyo mwingine tamaa mbaya.
Tamaa baya.
Mbaya.
Sema tamaa mbaya.
Tamaa mbaya.
Baya.
Sema huyo kwa nyumba tamaa mbaya.
Tamaa
Tamaa mbaya.
Ishindwe.
Ushindwe.
Sema ishindwe.
Ushindwe.
ndio.
Kumbe kuna watu wanaomba tamaa mbaya watoshereshe mahitaji yao, lakini hawabarikiwi.
Ndio. Ndio. Yes.
Sema ishindwe.
Shindwe.
Muulize kwa nini haubarikiwe? Muulize. Muulize jirani yako.
Apostle anasema uulize kwa nini hubarikiwi.
Uliza kwa nini haubarikiwi?
Muulize kwa nini hubarikiwi.
Kwa nini ubarikiwi?
Kwa nini unaahidiwa na upati?
Ndio, muulize.
Kwa nini umeishi hapa na ubadilikiwi? Mwambie ni moshene
Ni
Ndio.
na maombi baya ya tamaa zako.
moshene na maombi mbaya.
Sema ya tamaa zako.
Tamaa zako.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Tamaa mbaya. Kujitosheleza.
Ate oi.
Eni.
That's the truth.
Ndio.
Kile kinakosa tubarikiwe. Tunaomba na tamaa mbaya.
Mbaya.
Tutoshereshe mili yetu.
Ndio.
Ndio.
Hebu rudi hapo baba.
Rudia.
Rudia.
Shika jirani yako kwa kichwa.
Rudia na ushike hiyo jirani yako. Mushike, mushike. No special, no special. No special Jesus winner. Mwambie leo tumekamatwa.
Ndio.
Mwambie leo tumeshikwa.
Leo tumeshikwa.
Mwambie leo nasikia ubaya juu nimeguswa mahali sitakagi niguswe.
Yes. Ndio.
Mwambie nimeguswa.
Nimeguswa.
Nimeguswa roho.
Nimeguswa.
Imekanyagwa leo.
Ndio.
Yes.
Mwambie nitabadilika. Na nisipobadilika
Nitabadilika.
Na isipobadilika
Nisipobadilika.
jehanamu.
jehanamu. Ndio.
Tuma chini.
Ndio, wabarikiwe.
Kama unajua uliomba maombi mabaya, tupa mate chini.
Ndio, ndio, ndio. Tupa hiyo mate.
Tupa, tupa, tupa.
Tupa hiyo.
Tupa. Sema ishindwe hiyo. Sema itoke leo.
Shindwe hiyo. Toke leo.
Sema itoke leo.
Toke leo.
Nimewaangalia wametupa wote. Hebu sema hata kama unajua hukuomba sana, fanya hivi. Hiyo maombi baya nimeikataa, imefanya nikose kubarikiwa. Fanya hichi. Shindwe. Tupa, tupa, tupa. Tupa mate. Tupa. Good.
Tupa.
Dotue. We, mnaniangalia tu. Unajua si lazima useme ati baba, baba kuja, hata kusema tu na mdomo. Mungu wake usikubali aolewe mbele yangu. Hiyo peke yake. Hiyo ni maombi baya. Hata kusema baba usikubali leo ahudumiwe, mimi niachwe. Hata huduma. Wewe unaomba wengine wasihudumiwe.
Ndio.
Hiyo ni maombi baya.
Ndio.
Wengine wanasimamaga, mwingine asihudumiwe. Hata hiyo ni mbaya.
Yes.
Yaani, sema ni mbaya.
Ndio. Mbaya.
Sema ni mbaya.
Mbaya.
Sema ni mbaya.
Ni mbaya.
Usipobadilika hata ukaponyee nyumbani.
Amen.
Haya, soma pasi.
Sitakupatia mshahara tena.
Moshene tena.
Mwambie sitasabasa, sitasabasa,
Basa.
Ndio.
sitasabasa tena.
Ndio.
Mwambie sisabasi tena. Mwambie mimi sisabasi tena. Sisabasi tena.
Ndio.
Anajuana. Ni neno, ni neno, sio mimi.
Ndio.
Ni neno.
Ndio.
Inapenya, inapenya, inapenya.
Ndio.
Inapenya.
Inabadilisha. Watu watafunguliwa.
Eni.
Mshene ikiisha tuache kupigana maombi baya. Mambo itakuwa mazuri.
Tutabarikiwa.
Hata ukiona dada yako akitoa ushuhuda, kwanza hiyo ni baya, au upigagi makofi. Kwanza mwambie wewe upigagi makofi.
Ndio.
Unakuwa na ubaya mwingi sana wewe.
Ndio.
Yes.
Ushuhuda ikitolewa haupigagi makofi.
Ndio.
Sema upigagi makofi.
Makofi.
Mwambie, ambie mwingine.
Toa, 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 toa.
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 Mwambie, mwambie. Mwambie.
Toa.
Mwambie, mwambie, ambie huyo mwingine.
Toa.
Mwambie huyo mwingine.
Hiyo kiroho.
Toa.
Toa hiyo kiviazi, toa hiyo kiviazi.
Toa.
Toa hiyo kiviazi.
Toa.
Toa yote.
Toa yote.
We. Leo ni kushanua, sema leo hiyo imeisha, sema iishe kabisa.
Amen.
Yaani, ambia huyo mwingine iishe kabisa. Mwambie iishe kabisa.
Yes.
Mwambie iishe.
Isha.
Hiyo kemochene iishe.
Isha. Eli.
Kiradra, iishe. Mwambie iishe.
Isha.
Mchene ndio mingi. Hata simu yako ile message iko pale ni ya mchene. Ya aibu. Soma Pastor Mathenge.
Tena mnapoomba haupati, kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya.
Tena mnapoomba haupati, kwa sababu unaomba kwa nia mbaya. Endelea.
Mnaomba ili upate kutosheleza
Mnaomba ili upate kutoshelesha tamaa zako mbaya.
tamaa za.
Endelea.
Nyinyi ni watu, wewe ni mtu usiye na uaminifu
Nyinyi ni watu, wewe ni mtu usiye na uaminifu.
kama mzinzi. Je,
Niliwaambia. Ni mimi nimesema, imesema malaya. Pastor Rafa yako inasema nini? Hebu soma, unajua zote asiongee Kiswahili moja. Wewe ni mzinzi. Imagine Mungu anakuita malaya.
Nyinyi ni watu msio na uaminifu kama wazinzi.
Nyinyi ni watu msio na uaminifu kama wazinzi, kama malaya. Unajua malaya hakuna, sio mwaminifu. Leo atatoka hapa ingie kwa, kesho aende kwa huu, kesho kutwa aende kwa huu.
Kwa ule
Sasa wewe hiyo mdomo imekufanya uwe kama, imagine Mungu anakuita hivyo. Sema oi, nimejihurumia.
oi, nimejihurumia,
Kumbe niko kanisani na niko malaya.
kumbe niko kanisani.
Mungu anisamehe. Asema Mungu anisamehe. Sema hivyo. Wewe mwalimu, kwa nini unalia? Imekuguza? Amekuletea mshene. Sasa naye umeongea. Sasa imekaikia mshene. Sasa unalia juu ya mshene. Wacha itoke leo mshene. Leo itoke mshene ito.
Toke.
Ambia mwenzako mshene leo itoke.
Mchene itoke.
Mshene leo itoke. Kama kuna kitu imeharibu kila mahali ni mshene.
Mchene.
Na si wa mama, hata wazee. Nimekutana na wazee wako na mche ya uongo. Anaongea kitu inakaa ya ukweli kabisa. Inakaa kama ya ukweli kabisa.
twende mstari wa 4. Je, haujui kwamba kuwa rafiki na ulimwengu ni kuwa adui wa Mungu?
Je, haujui kwamba kuwa urafiki na ulimwengu ni kuwa adui ya Mungu? Kile kinafanya tunapiga moshene ni tukitafuta urafiki ya watu. Ndio watu wakupende, watu wajueke ni mzuri, juu unaibiaga siri, unabiaga mambo matamu na ni ya uongo. Naye Biblia inasema yoyote anayetafuta urafiki na ulimwengu ni adui wa Mungu. Najipendeza kwa huyu, najipendeza kwa huyu, najipendeza kwa huyu, ndio mimi niwe mzuri. Hata pastor mmoja anaweza hubiri neno ndio nikufurahishe. Mimi sikufurahishi, wacha ikukate, ikukate.
Amen.
Ubadilike.
Ndio.
Uache maneno ya kujitafutia urafiki na watu. Tafuta urafiki na Mungu.
Amen.
Kile kinafanya tukosana na Mungu kwa sababu tumejitengenezea maneno ya uongo tupendwe na watu.
Naye Mungu anaondoa. Mimi wacha niwaambie, mimi hata sitaki munipende. Kwa hivyo mimi kile nataka ni wewe ukuje upate uzima wa milele. Ni wewe ubarikiwe ukae maisha mazuri. Imagine sasa umetupa muda mrefu na mchene, Mungu anaona wewe ni malaya. Imagine, imagine, imagine. Na vile umeharibu watu wengi na mchene, na vile umeingia kwa nyumba za watu na mchene. Hata githeri ukulagi jai kula githeri, na vile iko mzuri, iko na iron kwa mwili. Unakulaga tu ile kaugali haraka haraka na kamuchere haraka haraka ya kuchemushwa juu ya mchene. Hata chapati hujai tengenezea watoto wa kule chapati, wanakulaga tu sikukuu ikifika juu ya mchene. Chekeni tu. Chekeni tu. Lakini tukibadilika itakuwa mzuri. Amen.
Mtazamaji wangu, nataka nikuletea ukombozi, na baada ya ukombozi naenda kukuletea ushuhuda.
Malaika wameshuka, atawagusa. Mara ya tano,
Asante Yesu.
Mara ya sita,
Asante Yesu.
Mara ya saba. Pigia Yesu makofi.
Yes.
Pigia Yesu makofi.
Yes.
Mtazamaji wangu, kuna mwanaume alikuja mahali hapa akiwa na ugonjwa ya asma kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 10 amekuwa na asma, na sasa amepona, ako huru katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa John Makau Kivuva. Nilikuja mahali hapa nilikuja hapa mwaka wa 2015 ama 2014 hapo.
Ndio.
Nilikuja nikitafuta kazi ya jeshi.
Jeshi.
Na nilikuja nikiwa niko na asma ilikuwa imenisumbua tangu utotoni.
Tangu utotoni.
Hiyo mwaka nikapona asma. Ilikuwa inanisumbua tu.
Ilikuwa miaka mingi.
Nikakuja tukaendelea maombi hapa, kuna ugonjwa ulikuwa nini, kuna uchungu ulikuwa unanisumbua hii mahali.
Ndio.
Nikaombewa ikaisha.
Ndio.
Na leo usiku, leo saa 5 ile ahadi Mungu alikuwa ameniahidi mwaka ukianza ya kwenda ng'ambo. Leo saa 5 usiku nasafiri kwenda US.
Kanisa pigia Yesu makofi mazuri.
Hayo yote haingetendeka kwa uwezo wangu ama kitu yote.
Ndio.
Ni kwa neema na rehema za Mungu.
Sasa tembea na huyo Mungu naye atakuwa mwaminifu.
Yeah.
Mtazamaji wangu, kuna huyu mama alikuja mahali hapa, alikuwa na ugonjwa ya kansa, na baada ya kuombewa kansa imefika mwisho, sasa ako huru katika jina la Yesu Kristo.
Asifiwe Yesu kanisa.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Jane Katangwa. Nimekuwa nampenda Yesu akiwa mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa maana last year nilipima na daktari akasema niko na cervical cancer. Nashukuru Mungu this year ameniponya. Nashukuru Mungu kupitia kusimama na kazi yake na kuombewa.
Ndio.
Mungu ameniponya.
Imepona kabisa.
Kabisa.
Mtazamaji, kuna huyu mama mwingine alikuja mahali hapa, alikuwa amekosa mtoto miaka 3, na baada ya kuombewa sasa ako na ushuhuda na amepokea mtoto wa miujiza katika jina la Yesu Kristo.
Praise God.
Amen.
Praise him again.
Amen.
Kwa majina naitwa Hilda Nafula. Nimekuja kushuhudia huyu mtoto ukuu wa Mungu. Nilikuja hapa nikiwa heartbroken. Nimetafuta mtoto kwa 3 years. Hakuna dawa sijatumia.
3 years.
3 good years.
Ndio.
Herbal yote nimekunywa kwa hii tumbo yangu.
Ehe.
Hizi za chemist nimekunywa na si kupata mtoto.
Ndio.
Lakini nilipokuja hapa nikaombewa last year mwezi wa 5. Nikarudi mwezi wa 6, Roho Mungu kupitia pastor akaniambia nitapata that year.
Ndio.
Mwezi wa 7 nikapata mimba.
Ndio.
Mungu amekuwa mwema. Vile nilikuwa na mimba, hakuna dawa nishai kunywa hata Panadol peke yake.
Ehe.
Hizo miezi zote 9 amekuwa mwema.
Ndio.
Nikapata mtoto normal.
Amen.
Nikamuita Gift.
Amen. Gift.
Anaitwa Gift Ngunyi. Ako 6 weeks old.
Amen.
Nimesema siwezi kalia, nikuja nishuhudie, nishukuru Mungu.
Umefanya vizuri. Na yule ametafuta mtoto kwa muda fulani, ungetaka kumwambiaje?
Usigive up, haijalishi umekaa for how long, umetumia dawa gani, mtegemee Mungu. Mi nilitumia dawa haikunisaidia.
Ni kweli.
Lakini time nilitegemea Mungu, amenipea bila dawa. Hata saa hizi hakuna dawa tumetumia na tuko strong.
Amen. Amen.
Tangu nipate ile mimba hatujawahi omba kwa nyumba yangu, sijawahi kosa pesa. Mungu ameprovide kila kitu. Kila kitu ilichange kuanzia ile time nilipata mimba ya huyu mtoto. Ndio maana anaitwa Gift, my favorite son.
Amen. Wa baraka.
Sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Amen. Amen.
Wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu, umeinuliwa juu ya makerubi.
Mtazamaji wangu, naye Mungu anatenda. Nataka tuombe naye, lakini kabla sijaomba na wewe, nataka nikualike hapa kwetu kanisani siku ya kesho, karibu sana. Na tena siku ya Jumanne na Jumatano tutakuwa na anointing, na ukikuja mapema Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako Jehova. Wale wagonjwa Baba ukawaponya, wale wana kazi ukawapatia kazi, wale Jehova Mungu wa Israeli maisha yao imeharibika Baba ukawakumbuka na ukainua tena katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wamefungwa magerezani, kuna watu wamefungwa na mapepo na majini, Baba ukaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Wale wa mama hawana watoto ukawapatia watoto ili wakaweza kuinua jina lako na hata kukutukuza, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye. Shalom.